Huduma za kiafya ikiwemo vipimo vya magonjwa mbalimbali sambamba na matibabu yake imekuwa ni changamoto ya muda mrefu kuwafikia watoto yatima wanaolelewa katika kituo cha yatima cha Raya kilichopo kijiji cha Lugono hapa mkoani Morogoro. Akizungumza katika kambi ya matibabu iliyofanyika katika kituo cha yatima cha Raya chini ya usimamizi wa hospitali ya kumbukumbu ya Nanguji, mlezi wa kituo hicho Ukhti Raha Subaha Maganga amesema licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali katika kituo hicho, suala la afya limekuwa changamoto kubwa.
Na mimi watoto wakiumwa lazima niwapeleke mjini, na kama unavyopaona huku kwetu ni mbali porini, ikitokea tatizo watoto mpaka waende hospitali mjini, umeona, na mpaka niwe na pesa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama hivyo analeta waja wake wanakuja kuweza kutusapoti katika tukio kama hili. Kiukweli wamefanya jambo kubwa sana na ni wachache ambao wanafikiria majambo kama haya. Kiukweli niwapongeze sana na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awafungulie milango ya kheri, kwa sababu leo wamekuja kuwafanyia check up watoto wetu na wamewakuta na magonjwa mbalimbali. Alhamdulillah, na wamejitolea wenyewe kuwatibia na kuwapa dawa na kuweza kuwasimamia katika masuala yao ya matibabu.
Kutokana na changamoto hiyo, imewalazimu hospitali ya Nanguji iliyoko Morogoro mjini kufika katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima na kutoa huduma kwa watoto 130 na wasaidizi wao, ambako mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Nyumba Salehe Nyumba amesema watoto hao wanahitaji faraja, hivyo hospitali hiyo imeguswa na changamoto hizo.
Tumekuja kushirikiana nao kwa namna tofauti kidogo kama ilivyozoeleka na watu wengine. Sisi tumeona tutoe kwa kutoa sadaka ya matibabu kwa watoto hawa, watoto yatima, ikiwa ni sehemu yetu ya programu yetu ya kurudisha kwenye jamii yetu. Kwa hivyo leo tunategemea tunafanya check up hapa kama mnavyoona inavyoendelea hapo. Tunafanya check up ya watoto takriban 130 ukichanganya na walezi wao karibu 150 plus. Tunafanya consultation, madaktari bingwa wapo hapa wanawaona na kuwapatia vipimo, wanapata vipimo na dawa zile ambazo zinahitajika kutolewa hapa tumezibeba tunawapa. Wale wenye matatizo makubwa tunawabeba, inakuwa ni sehemu ya rufaa kwa ajili ya matibabu zaidi kwenye hospitali yetu.
Aidha, uongozi wa hospitali hiyo umesema watoto hao wanahitaji huduma za karibu za kimatibabu, kwani baadhi yao wamekutwa na magonjwa kadhaa ikiwemo ngozi na meno, ambako suala la elimu ya afya linahitajika mara kwa mara ili waweze kujikinga na maradhi hayo.
Watoto hawa wana maradhi mbalimbali ya ngozi, minyoo. Kwa hivyo tunawafanyia check up hapa na tunawapatia dawa. Kama ambavyo mnafahamu, watoto hawa wapo kati ya umri wa miaka 2 mpaka miaka 19. Kwa hiyo ni kundi tunasema kitaalamu wako vulnerable, ni kundi liko linaweza kushambuliwa kidogo na maradhi mbalimbali. Na wito wangu ni kwamba hawa ni watoto wahitaji, hawana baba, hawana mama. Wenzetu hawa wa Ukhti Raya wamejitolea kuwahifadhi na kuwatunza watoto hawa, basi kuwaunga mkono kwa namna yoyote ile tunaoweza kwenye matapo tofauti. Wenzetu wa engineering wangekuja wakawasaidia kwenye mambo ya kimiundombinu. Wenzetu wa afya kama sisi tunakuja, tunaweza kutoa sadaka yetu ikawa nzuri zaidi kwenye upande huu wa afya, tukawapa matibabu. Kila mtu ana mchango wa kuwasaidia. Wenzetu hawa waliowakusanya watoto kama wanavyofahamu, sidhani kama wana programu yoyote nyingine zaidi ya wao kujinyima ili watoto wao waendelee kuwepo. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa jamii, mtu walee mayatima.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.